Kuhusu madai ya kaburi lenye miili 14 kule Kericho umechukua mkondo mpya baada ya wataalamu wa serikali na maafisa wa DCI kuanza shughuli ya kufukua miili hiyo iliyosubiriwa kwa muda mrefu. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mkuu wa DCI Mohamed Amin kukanusha kuwepo kwa kaburi la halaiki, akisema kuwa miili iliyozikwa ilizikwa kihalali katika makaburi ya kibinafsi. Hatua hizi sasa zinafungua njia ya uchunguzi wa sayansi ambao unaweza kubaini yaliyofanyika, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sidin Chazima ambaye yupo katika maeneo hayo.
Hali ya taharuki ilitanda katika kaunti ndogo ya Kericho Mashariki wakati wataalamu wa serikali wakisaidiwa na maafisa wa DCI walipoanza kufukua miili katika kaburi lenye utata makaburini Kericho.
So since morning they were preparing the site. They managed to get the local residents to help the DCI na wamechimba, na what we believe ni kwamba wamefikia yale maeneo where most probably the bodies are.
Shughuli hii ilifuatia siku kadhaa za mkanganyiko, madai na kukanushwa kuhusu kile kilicho chini ya ardhi.
It is believed up to 14 bodies may be lying here, some of them dismembered. So we are not sure. Tunangoja kuona hii exhumation and then of course we will get to hear officially.
Awali mkuu wa DCI Mohamed Amin alisema suala hili limeripotiwa visivyo katika mitandao ya kijamii.
This matter was hyped and made sensational by the social media. There wasn't anything like a mass grave.
Kauli hiyo iliongeza mashaka zaidi, huku akisisitiza kuwa miili ilizikwa kihalali na kupuuza madai ya kaburi la halaiki.
We were able to establish that these were bodies transferred from Nyamira District Referral Hospital to a private cemetery in Kericho belonging to NCCK.
Sasa shughuli ikiendelea, macho yameelekezwa kwenye matokeo yatakayopatikana. Wataalamu wa serikali watafanya uchunguzi wa maiti kubaini chanzo cha vifo, huku maafisa wa DCI wakichunguza jinsi miili ilivyopatikana, kusafirishwa na kuzikwa. Pia sampuli za DNA zitachukuliwa ili kubaini utambulisho wa waathiriwa na kuwatafuta ndugu zao.
The autopsy on those bodies will have to be done to ascertain the cause of death for each one of them.
Sydney Chazima, TV47.